Kama tunavyoelewa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani Mama Samia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Baada alipopata madaraka haya ya serikali, mama aliweka nia kwamba Tanzania anataka iendelee kubaki na hali ya utulivu, amani na usalama. Na moja alilolitazamia ni kwa upande wa vyama vya siasa. Sisi sote ni mashahidi hali ya nchi yetu ilivyokuwa katika siku za nyuma. Tulikuwa tunasemana semana, tunachukiana chukiana, tunaelezana mambo ambayo si mazuri, lakini mama akasema ni vizuri jambo hili limalizike. Katika kipindi kilichopita alikuja Pemba, akakutana na viongozi wa vyama vya siasa pale kiwanda cha Makongo Chake Chake. Bahati nzuri na mimi mwenyekiti wenu wa Kaskazini Pemba nilialikwa. Fika pale mama akafungua kikao, baadaye akamkaribisha mtu wa mwanzo katika mkutano ule katika kumbukumbu zangu, alimkaribisha Said Sudi ambaye huyu alikuwa yuko katika chama cha upinzani. Akatoa shukrani zake. Kumaliza yeye akasema namtaka Mzee Mbelwa, yaani mimi mwenyekiti wenu. Jambo ambalo sikulikitazamia kama katika kikao kile, na mimi nikasema. Kufika akaniambia nakupa nafasi katika kikao hiki, nini mchango wako? Kutokana na ghafla nilizokuwa nazo, mimi nikamwambia mchango wangu ni mmoja tu. Wazee wa kale walisema hakuna refu lisilokuwa na mwisho. Maana yake ilikuwa nini? Maana yake ni kwamba sisi tuna vyama vya siasa, tushaelezana maovu mengi huko nyuma, lakini leo mama kaja katukusanya sote wa chama tawala na vyama vingine, anasema nataka upatanisho. Sasa ni mwisho wa yale maovu yetu. Nilikusudia hivyo kumwambia kama yale matusi pamoja na malumbano pamoja na chuki pamoja na msukumano, leo tunazimaliza hapa kwa sababu umetukusanya pamoja. Nataka niseme kwamba mama ameunda kikosi kazi. Hii ni kwa ajili ya vyama vyote vya siasa. Wanapokuwa na mambo basi wayazungumze katika kikao hicho ya kamati ya kikosi kazi. Kuna mambo kadhaa yalizungumzwa na baadaye akapelekewa mama. Mama juzi katoa tamko, kwanza kushukuru kazi iliyofanywa na kikosi kazi, lakini pili kutoa hongera kwa namna wanachama walivyovumilia kusubiria majibu yatakayotolewa. Jibu lake moja kubwa ambalo hilo na sisi tulibidi kama tutukutanishe hapa ni kusema kwamba ile mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa imezuiwa kwa muda mrefu, sasa mama ameiruhusu iendelee kama kawaida yake. Hili limetufanya wa mkoa Kaskazini tutoe pongezi kwa sababu moja. Kwanza, mikutano ndio msingi wa kuweza kumfahamisha mwenzako, lakini sisi tuliitumia vibaya pale siku za nyuma, ndio ikazuiliwa. Sasa mama kaona kwa vile ilikuwa tunao umoja, tunao maelewano, haja yetu ni maendeleo, basi nisiwazuie kuzungumza ndani ya mikutano ya hadhara, lakini muzungumze mambo ya kujenga nchi, siyo mambo ya kuvunja nchi. Habari ya kukashifiana, habari ya kuelekeza chuki, haya mama siyo aliyoyakusudia. Sasa sisi tunampongeza Mama Samia kwa kazi nzuri na imani kubwa alionayo, ili kuviruhusu vyama vya siasa kwa vyende kutufahamisha kwa njia ya utulivu na amani. Na lengo la mama ni zuri, mmeona hali ya nchi inavyong'ara sasa hivi. Tanzania sasa hivi ina majengo makubwa tu ya kila aina. Ukija kwenye mabarabara, juzi kuna mwenzangu hapa katika tulikuwa tukaenda neki, waliingizwa katika reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na humu njiani ilikuwa naangalia maendeleo yaliyofanywa Kwa upande wa bara. Lakini vivyo vivyo sisi tunaahidiwa kwamba pengine tutakapokwenda tena wiki hii ya kesho kutwa, basi huenda tukaandaliwa vile kwenda kuona baadhi ya miradi mingine ambayo, kwa hivyo wenzetu wana imani kubwa sana ya kwamba Mama Samia atatuvusha vizuri. Naamini na sisi tulioko Zanzibar tunategemea vile vile, kwa sababu mchango wake tumeshauona. Sasa leo tumekutana hapa wa mkoa wa Kaskazini Pemba kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Mama Samia na kuwatakia heri viongozi wetu ili watuongoze kwa salama na amani, na sisi Mwenyezi Mungu atatusaidia. Asalamu alaykum wa rahmatullah.